Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
For the Lord will not cast off forever, but though he cause grief, yet will he have compassion according to the multitude of his mercies. For he doth not afflict willingly, nor grieve the children of men.
Basi
That is it.
umejaa huzuni, unamwomba Mungu.
You are full of sorrows. You pray to God.
Wewe Bwana ulisema
Lord, you said,
ujapohuzunisha mtu utamrehemu,
though you grieve one, will have mercy upon him again.
maana umwingi wa huruma.
Because you are full of mercy, save me from these sadnesses and this dismay.
Niokoe na huzuni hizi na fedheha hizi, niokoe nayo Bwana, kwa utukufu wa jina lako.
Save me from this, Lord, for the glory of thy name.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaomba kutoka ndani ya roho yako
You pray from in your soul.
na unamwambia Bwana ulisema hivyo katika neno lako.
And you tell him, Lord, you said so in your word.
Basi alafu unamwambia Bwana asante kwa kutimiza, kwa kuniokoa sawa sawa na neno lako.
So then you tell him, thank you, Lord, for fulfilling this, for saving me, according to your word.
Alafu unamwimbia Mungu nyimbo za furaha na shangwe.
Then you sing to God cheerful and charming songs with honor and praise.
Hata mtu akuonaye anafikiria umejaa kila kitu,
One sing you around thinks maybe you're rich of everything.
huna shida maishani,
You've no problem in your life maybe.
lakini kwa imani unaona wokovu wa Bwana Mungu.
But by faith, you see salvation of the Lord.
Utaona Mungu anakuja na kuokoa.
You'll see God coming to save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mbali tumetoka.
We've come from very far again.
Amen.
Amen.
Mbali tumetoka.
We've come from very far.
Kila mmoja aone ametoka wapi.
Everybody to see where he has come from.
Umetoka wapi?
Where have you come from?
Kila mmoja akumbuke ulitoka wapi.
Everybody remember where you came from.
Mshukuru Mungu kwa hiyo.
Thank God for that.
Amen.
Amen.
Ulizaliwa wapi na umekuwa wapi?
Where were you born? Where have you been staying?
Ulitoka wapi?
Where did you come from?
Ndio shetani hukupa saa yote kuona umepata nini kwa Mungu.
That's why the devil give you to see what you're missing in God every time.
Wasema umeokoka umepata nini kwa Mungu?
You say yourself, what have you got in God?
Lengo uishi mtu wa fadhaa,
For you to live withered and dismayed
wa kuhuzunika saa yote.
and grieved every time.
Na hivyo unapoishi maisha hayo ya kuhuzunika saa yote,
And whenever you live grieved every time,
wamtenda Mungu dhambi.
you are committing sin against God.
Mungu anashindwa.
God fails to do.
Ishara zote zimewafanyia hawa.
All the signs are performed unto you.
Tena leo wanasema ungetuacha Misri, tulikuwa twala twashiba, umetuleta hapa ambapo kuna njaa.
Again today, they say you would have left us in Egypt. We were eating and filled. You brought us to hunger.
Musa akashangaa,
Moses was surprised.
uwezo wote mlioona wa Mungu,
All the power of God you saw manifest.
leo hii shida ndogo tu ya maji.
Today, such a minute problem, water, lacking of water.
Akashangaa na hao watu sana.
Moses was surprised with these people.
Walikuwa ni watu wa kusahau saa yote.
There were people who used to forget every time.
Na ukipewa kusahau unapewa kunungunika.
That's why when you're given to forget, you'll be given to murmur.
Ukipewa kusahau kinachokuja ni manunguniko.
Once you forget, what will come next is murmuring.
Sasa mimi ni wa maana gani?
You'll question yourself, what do I mean in this world?
Utaanza kusema laana zangu ni kubwa,
You'll start mounting your curses.
inaonekana hazina mwingine.
It seems nobody else has the same.
Unampinga Mungu tena.
You are resisting God yourself.
Yeye anasema zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji.
He says, though they are red, they shall be white as snow.
Wewe unasema zangu ni kubwa, hazina mwingine hapa chini ya jua.
You say, my curses are so many and big, no one else with under the sun.
Haleluya.
Hallelujah.
Wampinga Mungu tena.
You're opposing God, the same person.
Amen.
Amen.
Ndio muwe watu wa kukumbuka mlitoka wapi.
That's why be people who remember where you came from.
Na iwapo una utu umekushinda wa mwilini,
And if you have a carnal state burdening you,
alisema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
he said, be holy as I am holy.
Mbona mimi na mawazo machafu?
Why do I have evil thoughts with me?
Kwa ndani ya moyo wangu napenda kutumikia Mungu, Lakini kwa mwili wangu huu niko dhambini.
In my own heart, I would love to serve God. But with my body physically, I'm in sin.
Na Yesu ulisema nitakuwa mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu.
And Jesus, you said, I should be holy like you are holy.
Tena wewe ulisema niuweze mwili wangu, siwezi mwenyewe bila wewe.
Again you said, I manage my own vessel. I'm not able without you.
Alafu unasoma Yuda 24 na 5.
Then you read Jude, okay, 24 and 25.
Anasema yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha katika furaha kuu bila mawaa, bila doa.
He says, him who can keep you from falling and presenting you in exceeding joy without any fault, without any spot.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha katika furaha kuu bila mawaa.
Him who can to keep you from falling and presenting in exceeding joy without any fault.
Yeye ndiye Mungu pekee na Mwokozi wetu.
He is the only wise God and our Savior.
Ukuu na yeye na uwezo na utukufu tangu milele hata sasa na hata milele.
The mightiness is his, and the power and the glory from then and even now and even forever.
Maana yake ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
That means he is the same yesterday and today and forever and forever and ever.
Maana yake
That means